Licha ya kunyimwa kipaumbele sana mwanadada HamisaMobetto, lakini bado furaha yake inazidi kuwa pale pale na amezidi kuthibitisha hilo katika social networks mbalimbali, ambapo amekuwa akiandamwa sana na watu wengi, ukimtaja mara o mara o mara o, maneno mengi sana ambayo kikweli mengine ni vigumu kuyataja, kwa sababu hata mimi nikiyataja nitaonekana labda nimeyaongea mimi mwenyewe. Na imani watu wengi ambao mnafuatilia social mnamjua HamisaMobetto ni mtu wa jinsi gani. Watu wengi mmekuwa mkiyaona ambayo yanaweza kutendeka kwenye mitandao mingi ya kijamii. Na HamisaMobetto niseme tu ni sawa kati ya wanawake ambao ni shupavu, na ndio maana hata alivyoimba ule wimbo wa Madam Hero, watu wengi walisema yes you are hero, you are a real hero, kwa sababu amekuwa akipambana mwenyewe na watoto wake, japo yalikuja kuingia maskendo hapa kati baada ya yeye kumshtaki Diamond Platnumz kwa ajili ya kudai matumizi ya kumlea mwanae D Dylan ambaye alimpata katika njia za kikashikashi nyingi. Hatuwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu yule ni mwana na mwana haji kwa bahati mbaya. Hayo yote yanakuwaga ni maneno tu ambayo yanazungumzwa, lakini mtoto anavyokuja anakuja kwa njia na mipango ya Mwenyezi Mungu pekee ambaye anapanga kwamba huyu mtu aweze sasa kupitia kwa njia ya mtu fulani. E bwana, mimi sio nabii kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na HamisaMobetto, lakini kwamba kitu ambacho kimefurahisha siku ya leo ni baada ya HamisaMobetto kuposti picha ya mwanaye ambaye alibahatika kumpata na mtangazaji DJ pamoja na CEO wa EFM anaitwa Majizo. Majizo na imani watu wengi mnamfahamu, ama unaweza kumuita Majay ama MJ. Watu ambao mnakuwa mnafuatilia sana social mtakuwa mnamfahamu jamaa huyu ambaye hivi sasa yupo katika mahusiano na Elizabeth Michael Lulu, ambaye wengi tulijua hapo mwanzo alikuwa na mahusiano na mwigizaji wa filamu Tanzania ambaye ni marehemu hivi sasa Steven Kanumba, na baadaye ikatokea kifo chake na mambo mengi yakaendelea mpaka akapelekwa polisi kwa ajili ya kushtakiwa kufuatia tuhuma hizo za kuhusika katika kifo cha marehemu huyo Steven Kanumba, lakini baadaye akaweza kutoka, na tuliona kabisa kwamba Majay alikuwa jinsi gani anaumia baada ya Elizabeth Michael kupelekwa huko, lakini baadaye tena akaja kutumikia kifungo chake cha miaka 2 gerezani, lakini hakuweza kuikamilisha kwa sababu aliweza kukamilisha theluthi ya kifungo chake hicho hapo baada ya kutoka kwa dhamana, lakini baadaye akaweza kutumikia kifungo chake cha nje. Yote aliweza kuendelea, ni mambo mengi kiukweli, ni mengi na muda ni mchache. Kwa hiyo unavyofahamu ni kwamba Majizo yupo katika uzazi mmoja na HamisaMobetto, ambapo waliweza kupata mtoto mmoja na mtoto huyo ni wa kike, na leo ni siku yake ya kuzaliwa, yani kumbukumbu ya kuzaliwa kwake mtoto huyo hapo anayefahamika kwa jina la Baby Fancy, ndio jina la umaarufu wake, anapatikana hata Instagram anapatikana kwa jina hili hapo. Huyu mtoto ni takriban kama miaka 6-7 kuelekea hivi, kwa sababu ni mkubwa hivi sasa na ndio mtoto wa kwanza kwa HamisaMobetto, japo alikuwepo mtoto mwingine ambaye anasemekana ni wake, ni mtoto wa HamisaMobetto, yupo wa kiume hivi, aliweza kujitokeza, na nina imani wewe mwenyewe pia uliweza kumuona kwenye social mbalimbali, walikuwa wanamzungumzia kwamba mtoto huyu hapo anamhitaji aweze kuonana na mama yake na aweze kupata nafasi ya kuishi naye kama ilivyokuwa kwa watoto wengine wanaolelewa na mama zao, hata kama wanafikisha miaka ya mbele kabisa, lakini wanakuwa wanajua mama yangu yuko sehemu fulani na ataenda kumsalimia. Kwa hiyo mtoto huyu hapa alikuwa analaumu sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akisema kwamba HamisaMobetto alimtelekeza kwa bibi yake na akaweza kulelewa. Sasa sijajua bibi gani huyo, kwa sababu mama Mobetto tunamjua vizuri. Sijajua ni bibi kwa upande wa baba, haijajulikana. Yote hayo yaliweza kutokea, lakini mtoto huyu hapa ambaye ni wa HamisaMobetto aliyempata kwa Majizo ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kashi kubwa na picha ambayo imeleta hamasa kwenye Instagram. Watu wengi wameweza kutoa hisia zao jinsi gani wameielewa picha hii hapa. Picha hii kikweli ina mvuto fulani hivi na imeweza kuleta maana tofauti tofauti kulingana na jinsi walivyopiga picha hii. Ina idea tofauti na watu wengi wameweza kuitafsiri kitofauti tofauti. Sasa hapa nasoma baadhi ya comments ambazo watu wenyewe wameweza kuziweka chini ya picha hii hapo kueleza jinsi gani wameielewa. Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuielewa picha hii hapa na wakaingia kwenye comment section na kuandika maneno haya hapa kwamba mmependeza sana. Akaweka emoji fulani hivi ambayo inaonyesha kweli furaha yake.
Na kama unavyojua ni kwamba Irene Uwoya pia ni rafiki wa karibu na HamisaMobetto. Na mwingine pia ni jamaa mmoja hivi anaitwa Taito Heaven, ameandika picha ya kuombea mkopo BOT, happy birthday binti Majizo. Se, picha ya kuombea mkopo ujue ni picha ya ajabu sana. Na imani wewe mwenyewe pia una comment yako hapo utadondosha. Kwa kutokana na comment hizo hapo mwenyewe pia unaweza kuona kwamba picha hii hapa kweli imeweza ku break headlines kwenye mitandao mingi ya kijamii na watu wengi wameikubali, na ni picha ambayo imeonyesha kwanza stara, lakini pia jinsi gani Uafrika unatakiwa kuwa, na nahisi kama lingekuwa linachaguliwa labda vazi la taifa la Tanzania, hii picha ndio ingekuwa mfano bora kwa watu ambao wanakataa kuvaa nguo ambazo ni za kiasili na zinazopendeza. Kiukweli picha hii hapa imenogea sana. Wewe mwenyewe dondosha comment yako hapo chini kuniambia umeelewa vipi picha hii hapa, lakini pia unamuelewa vipi HamisaMobetto kwa jinsi mivalo yake, jinsi anavyovaa na nini, mitoko yake, huwa unamuelewaje hapo? Dondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kuwa very close na Dbash TV, kwa sababu hii ni sehemu pekee ambao unaweza kuzipata discussion tofauti za entertainment kama hizi hapa, na wewe mwenyewe ukaweza kuburudika zaidi. Langu jina ni Dbash, usikose kunicheki kule ambapo wanahusika watu wengi zaidi, yani chama la wana. Ni ndani ya Instagram account yangu, mimi inapatikana kwa jina moja tu la DbashHussain, DBASHHUSSAIN. Ukinifuata kule itakuwa fresh zaidi, kwa sababu kunapo mengi zaidi ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Endelea kubaki na Dbash TV na usibanduke. Hii hapa ni number 1 channel in TZ, right? Next time I'll be back.